Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuko hapa maeneo ya airport, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na GEORGE MPOLE. Bila shaka utakuwa unamfahamu nyota na mchezaji wa Kitanzania ambaye aliwahi kucheza kwenye timu ya Geita Gold, lakini pia ni mchezaji ambaye amewahi kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania na amerejea Dar es Salaam Tanzania nyumbani mara baada ya ligi kuu kumalizika katika maeneo mbalimbali, na yeye akitokea kule Kongo ambako alikuwa akicheza katika timu ya FC Lupopo, na hivi sasa tunakwenda kuzungumza naye machache kuhusiana na safari yake ya Kongo, namna ambavyo amezoea mazingira ya kule, lakini soka la kule lipoje na nini kinafuata kwenye maisha ya GEORGE MPOLE mara baada ya kurejea nyumbani Tanzania. Karibu, naitwa Zaina Muhammad. George, mambo vipi?
Poa poa, kwema?
Kwema, mzima?
Mzima kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanaenda?
Ah, fresh, tushukuru Mungu. Unaona nimekanyaga tena ardhi ya nyumbani leo. Ya, nashukuru Mungu.
Unajisikiaje kurejea nyumbani?
Ah, najisikia furaha maana ukiwa ugenini sio mchezo. Najisikia furaha nimerejea nyumbani, ni jambo zuri na la heri. Ya.
George, tuambie kwa ufupi maisha ya Kongo na ligi yao ipoje? Ulikuwa pale takriban mwaka mzima ukiitumikia FC Lupopo ya Kongo.
Ya, kwa kule maisha yana utofauti sana kwa sababu ni Afrika, maisha yanalingana, yanaelekeana. Kikubwa ni kwamba ligi zina utofauti kidogo na Tanzania. Lakini mazingira ya kuishi yote ni the same, kila kitu ni kile, chakula kile kile, mazingira yote ni yale yale yanaelekeana. Yeah.
Kuna kitu cha tofauti?
Kitu cha tofauti kikubwa hakuna. Yaani Afrika kila kitu kinalingana, watu ni wale wale, lugha tu ndo zinatofautiana. Yeah.
Sawa, umecheza Tanzania na umekuwa ukiona ligi yetu namna ambavyo ilivyo. Tofauti ya ligi yetu ya huku na kule, kipi hasa kinatofautisha?
Utofauti upo kwa sababu ligi ya Tanzania saizi kidogo imesogea, iko juu kutokana na kwamba mechi zote zinaoneshwa, mechi zote ziko live, na pia ukiangalia ligi imekuwa na thamani, ukiangalia kwenye renki ya Afrika ligi ya Tanzania imepanda, kwa hiyo utofauti ndo huo, utofauti wa kule na huku ndo uko hivyo. Linki ya ligi saizi Tanzania iko juu. Ya, hiyo ndo utofauti ulipo.
Japo tumeona wenzetu wana baadhi ya nyota ambao wengi wao wanakipiga nje ya nchi, Ulaya wapo wengi sana.
Ya, hilo ni kweli, tangia kipindi cha nyuma kabla ligi ya Tanzania haijawa vizuri, wao ligi yao ilikuwa iko bora, kwa hiyo ilikuwa na uwezo wa kutoa wachezaji kwenda vilabu vya nje. Kwa hiyo walishakuwa na sifa hiyo na wachezaji wengi mpaka saizi wanaendelea kucheza huko nje.
Maisha na mapokeo ya FC Lupopo yalikuwaje kwa upande wako na namna ambavyo ulikuwa unapata nafasi kwenye timu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mara kwanza ilikuwa changamoto kwa sababu pia ni ugenini. Ugenini huwezi kupokelewa kama nyumbani. Ya, mara kwanza ilikuwa changamoto. Kulikuwa na changamoto za hapa na pale, ugeni, lugha. Kulikuwa na shida kidogo kwenye lugha kuelewana kwa sababu kule Kiingereza sio sana wala Kiswahili sio sana. Kwa hiyo mimi pia iliniletea shida kwa sababu nilikuwa sielewi sana lugha ya Kifaransa. Lakini nashukuru Mungu nilianza kuadapt pole pole na nikaweza kuelewana na wao, tukaenda vizuri. Nadhani mpaka saa hizi nimefikia kumaliza, nimemaliza vizuri kabisa.
Sawa, ligi imeisha, lakini bila shaka ulikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. Tueleze kile ambacho kimejiri, lakini nini kinafuata kwa GEORGE MPOLE mara baada ya kurejea Tanzania? Wameongeza kandarasi au kuna nini kipo?
Mimi nashukuru kwanza kwa huo muda wote niliokuwa kule, ya nimefanikiwa kufanya vizuri. Nimefanikiwa kufanya vizuri, lakini mkataba pia ni saa hizi ndo nimemaliza kule mkataba. Kwa hiyo nimerejea leo ndio siku ya kwanza nakanyaga ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo nimerejea nikiwa kama free, mchezaji huru.
Mchezaji huru.
Kwa hiyo zipo timu ambazo za nje ya Tanzania zilizoleta ofa. Ya, zipo timu za kutoka Libya, zipo timu kutoka mataifa mengine mengine zimeleta ofa, lakini nimerejea kwanza mapumziko. Tutakaa chini kama management tuone sehemu gani ni nzuri na yenye unafuu ambayo tunaweza kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo cha kwanza nimerejea kwanza nipumzike, then niangalie ni wapi naweza kutokea msimu unaofuata.
Kurejea ni kucheza nyumbani vipi, au bado unataka kuendelea kusakasa kabumbu nje? Mwaka mmoja uliocheza pengine FC Lupopo, kuna kitu umekipata lakini nakushawishi kuendelea kutafuta changamoto nyingine nje ya nyumbani?
Hiyo ni kweli. Kucheza nje kunaongeza kitu kikubwa sana. Kunaongeza kitu kikubwa sana kujitambua, kinaongeza mchezaji unakuwa unajifahamu performance yako, unakuwa unajijua level fitness yako, ya pia kuwa professional ile tayari wewe inakuongeza kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi hilo pia limenivutia sana kuendelea kubaki nje kucheza vilabu vya nje. Kwa hiyo nasema nitaangalia ofa zilizokuja zinakuwa zikoje, zina mantiki gani, Zinaongeza kitu gani katika career yangu, na je kuna kitu gani ambacho kitafanya nifaidike katika hizo ofa, na ni ligi ambayo ni ligi nzuri, ni ligi zenye mvuto na watu zinaangaliwa sana, tutaenda kufanya kazi.
Bila shaka umeitazama ligi yetu msimu huu, pengine una maoni yoyote kwa kile ambacho kimetokea msimu huu? Uliwahi kuwa top scorer goli 17, lakini msimu huu top scorer na goli 21 Stephane Aziz.
Ni kweli, lakini sijafanikiwa kuangalia mechi zote. Nilikuwa najaribu kuangalia mechi chache sana, lakini nimeona ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Na baadhi ya mechi zilikuwa zina mvuto, watu kweli kuona kabisa zinaamsha amsha kubwa sana. Na hata mimi pia niliona ni kitu kizuri. Na naweza kuwapongeza Azam, naweza kuwapongeza chama cha mpira. Wanazidi kuiboresha ligi kila siku. Ligi imekuwa na mvuto. Niliona baadhi ya mechi mwenyewe nikaona kweli ligi saizi imekuwa bora sana, ushindani ni mkubwa. Zile mechi nilizozifuatilia kwangu mimi niliona zilikuwa zinastahili. Kwa hiyo naweza kuwapongeza sana wote wanaojaribu kukuza mpira wa Tanzania na wadau wote.
Scorer nalo lilikuwepo.
Na swala la top scorer niliona ushindani mkubwa sana. Ni vizuri. Yaani mimi nilichofurahi ni kwamba kuona ushindani wa top scorer kuna kuwa na mchezaji mzawa.
Yes.
Kwa hiyo mimi hilo lilinitia nguvu sana, na ile kuona mchezaji mzawa mpaka mwisho hajakubali. Kwamba sisi tuna kitu kikubwa kuliko hao wanaokuja. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, isiwe tu msimu huu, yani hata misimu inayofuata wachezaji wazawa waendelee kuonesha vitu walivyonavyo, waendelee kupambana, watu wanawaamini. Kama uaminiwi na watu ambao wewe unadhani wanahitaji kukuamini, achana nao, hawana msingi. Wewe fanya, onesha wewe unaweza. Hilo nawashauri sana kwa wachezaji wazawa.
Ni muda wa kuonyesha kile ambacho
Onesha kile ulichonacho, huwezi jua yupi anayekuangalia, huwezi jua. Hivyo.
kwa mwenendo huu wa ushindani kwenye ligi yetu unaiona tukizidi kupaa kwenye anga la kimataifa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ligi yetu kuwa ligi bora zaidi, tunashika nafasi ya 5.
Mimi naona kama ligi inazidi kuwa bora na watu wanazidi kuja. Ukiangalia mataifa mengi wanatamani kuja kucheza mpira Tanzania, wanatamani kuja kuwekeza Tanzania. Mimi nasema wadau waendelee kuipa nguvu sana ligi. Ligi saizi imekuwa ligi ya Tanzania bora sana sana sana. Mimi niko kule naona jinsi watu ambavyo wanatamani kuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo mimi naona waendelee kuipa nguvu ligi, waendelee kuboresha yale mapungufu yanayoonekana mazuri, waendelee kuyaweka vizuri zaidi.
Sawa, pengine niulize kwamba hakukuwa na option ya kuongeza mkataba FC Lupopo au wao wenyewe iliona kwamba huduma yako imetosha kwao?
Hayo ni mambo ya wao, na kwa sababu ligi tumemaliza wiki iliyopita, kwa hiyo wao wanakaa waangalie ni aina gani ya wachezaji watakaoendelea nao na ni wangapi wanaobakia, wangapi wanaachana nao, waliomaliza mkataba waongeze mikataba au waendelee nao. So nadhani mambo mengine ni wao wanaendelea kushughulikia.
Lolote kwa mashabiki zako na ambao walikuwa wakimfuatilia George Mpole tangu yuko Geita.
Kwa mashabiki wangu mimi nawaambia tu kwamba mimi niko pamoja na wao na wanajua vile wanavyomfahamu George Mpole ndio huyo. Ukienda huko Kongo ukiuliza watu wanajua nilichokifanya, sio kama nilichokifanya Tanzania. Hakina utofauti, ni vile vile. Ni vile vile. Kwa hiyo ni yule yule George Mpole na vile vile wanavyomjua ndio hivyo hivyo.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza mawili matatu na George Mpole ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa Geita Gold ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambaye alitimkia kule Kongo akicheza katika timu ya FC Lupopo kwa takriban msimu mmoja, na tayari amerejea hapa nyumbani Tanzania na akizungumza na wadau na wapenzi wa soka kwamba amerejea nyumbani kwa mapumziko, lakini pia ni mchezaji huru mara baada ya mkataba wake kutamatika, na pia ana ofa za timu mbalimbali. Ni wapi ataelekea George Mpole ni swala la kusubiri na kuona namna ambavyo ataendelea kulisakata kabumbu. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice kwa upande wa kamera.